Kona jo ni chuchu.
Mm.
Alafu ingine chuchu.
Mm. Alafu
Mm.
So ukiwa kwa hiyo kona
Mm.
hata si lazima ikupate, ni
ndio kanaweza kunukia.
Mm.
message tu.
Yeah, ndio za kupata.
Mm.
But nini hii ingine ya chuo wakanitabia za walami.
Mm.
Mm.
Mlami jo napata pale. Alafu unajua ubuliana sana. Unajua ni kitu moja ile nini, kuna time huwa chigima movies and notice bullying ya Kenya ikuagi hivo.
Mm.
Mm.
Ile bullying ya ile place waga different jo.
Mm.
Unajua inapata guys zile za like unaweza buliwa mtu crippled. Unajua sisi hatubuligi nini
Mm.
Mm.
crippled people
Mm.
Viwete
chuo.
Mm.
tunakuanga.
Tunatreatigi like ile na heshima na huruma fulani.
Yeah.
Huko utakuwa hatukuage na hizo.
Physically handicapped ni ngumu kwa time abuliwa. Mm.
Alafu sasa sisi sasa umetoka Africa tu. We sasa ni Kunta Kinte kwa ma blacks, we ni monkey kwa ma whites.
Mm. Mm.
Mm.
Wacheki. Pa sasa sisi waga na thick skin, hata tutukane tutarudi.
Mm.
Pa sasa wale wenyewe kwa wenyewe unapata kwa mtoi fulani jo kanad jo.
Mm. Mm. Mm.
Kanatukanwa kila siku. Unapata sasa hiyo budake kona ile inaitwa AR-15 jo.
Mm. Mm.
Unaijuaga jo.
Nini?
Ile inaangushaga risasi jo. Wacha tuone inatoka sijui
Mm.
Sijui speed
pa second.
AR-15.
Yeah jo.
Mm.
Waga inazitoa per second jo.
rounds in hundreds like prr.
Yeah.
Mm.
Yeah. Wacha tuone jo per minute jo.
Mm.
Inatoaga ngapi per minute? 45 to 60 per minute jo.
Mm. Mm.
Mm.
Hiyo ile damage inaweza fanya jo.
Mm.
Yeah, inakuwa serious sana jo.
Mm. Kama wewe vile watoi wako wana nini, maybe wanaingia into manhood, present ni rifle.
Mm. Mm. Mm.
Aya, sikia hii jo.
Eh.
So
Unapeleka kwa uwanja kudos nyondejo.
Eh. Mm.
yeah, you guy, sikia hii
Eh. Haiwezi.
Eh.
Eh.
Without modification inachapaga 45 to 60 per minute.
Mm.
Kimodifyiwa inachapa between 400 to 800.
Mm.
So ikifanywa tu barra nyi wote jo.
Mm.
Mm.
Hapo try kumagine ni siku yako ya kwanza jo US jo. Unaenda America kufanya nini?
Mm.
Hey, Kenya jo nimepitia kile mtu hafai kupitia. Hey, yeah.
Mm.
Because I've been to hell and back. Hey, you guy
Eh.
Eh, ai, ai, ai.
Kumbe
unapata hell.
Eh.
there's a bullet with your name.
Unapata hell origi jo.
Eh, manzee jo.
Ish. Eh.
Eh. Kwa hivyo hizo magans ni noma hivyo you guy.
Ni noma.
Mm.
Alafu hizi chuo za walami jo.
Eh. Mm, mm,
Chuo za nigga za zitokeagi chuo jo.
mm,
Mm.
Ni hard sana usikie ati school shooting imehappen States alafu upate mtoi ni black.
mm, mm.
Hard sana. Inakuwaga mostly walami.
Mm.
Oh, juu hizo mabuli ngwalami huwezi toboa.
Yeah, wanakuwaga, unajua wale ni wanafikiria life ni soft.
Oh.
Sisi unajua life imetubully jo.
Oh. Mm, life imetubuli mbaya sana.
Yeah. From siku ya kwanza jo umekuwa ukiambia life, I do not consent, I do not consent.
Mm. Mm. Life imetuonesha giza you guy, mpaka hata hizo bullying za form 1 mimi hata sikuwa nazifeel.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa feel tu wewe fanya kitu nataka jo.
Yeah.
Mm. Mm.
You guy, have you healed?
Mm. Hey, you guy nimeheal jo. Nilifua mashati jo you guy. The next day nikamwambia ndugu, afadhali vita. Kwa hivyo we ni chape tu mimi niende class, lakini shati sifui.
Mm. Haufui tena.
Shati naye sifui jo.
Mm.
'Cause pia sabuni lazima ujipange.
Lazima ujipange jo. Siku ya kwanza niliona afadhali
Kivipi?
Si lazima utumie sabuni yako, si ati ila yeye
upigwe.
Eh.
anakupatia sabuni.
Eh.
Jo, and then trouser jo ilikuwa imevaa trouser bila ngota jo, na kashunde jo pale nyuma. Nikaona siwezi jo fua jo kitu kama hiyo tena jo.
Eh.
Ilikuwa ivai ngota jo, ni ya form 4 jo. Once na hiyo story ikaisha. Nikaambia jo, mimi mtu wangu, mi naonelea vita ni afadhali kuliko
Eh. Eh. Kuliko shonde.
Hey, you guy jo. Mm.
Hiyo ni kitu moja ile niko lucky sana sikupitia chuo iko na bullying.
Mm. Eh.
Mm.
Ah, mwaka yetu ilikuwa that one year yenye nilibot
Mm. Mm.
Yeah.
ilikuwa daily.
Oh, ulikuwa nini ya form 1 boarding? Mm.
But sasa I don't know, mi nilipata napata tu wase.
Mm. Mm.
Ni msee tu mmoja aliniambia nimwekee sukari
Mm.
Yeah.
kwa chai.
Mm.
Jioni ulikuwa unapewa maji moto.
Mm.
So si mmebeba koko, wengine wako na majani, so mnajisort.
Mm. Mm.
Kakuja dom yetu ikaniambia niaje na nisaidie na sukari, kamwekea nini kijiko moja hii hip, kamwekea.
Mm. Mm. Mm.
Kaona sasa unataka tu vitu ndogo ndogo.
Mm.
So akaniachia hiyo nini hiyo kijiko yangu, akachukua hiyo 2 kg.
Mm.
Yeah.
Akaniambia kama ulikuwa unaona nafaa kuwa na hii pia wewe kaa na hara ikaenda tu.
Eh, eh.
Damn.
Eh?
Ai, ai, ai.
Kwa serious.
Mm. Mm.
Guy.
Kuna raya zingine zilikuwa zinavalishwa PE kit.
Mm.
Si unajua mkiwa nini admitted, mko na hii PE uniform ni brandi.
Mm. Mm.
So saa tu mkimaliza duties, kwa sababu sana sana form 1 form 2 ndio huosha Dining, dormitories.
Mm. Mm. Mm.
Mko mnakalishwa chini, mna nini, mna recite ABCD.
Yeah.
Hawajui, amevaa auto two shorts.
Yeah.
Hizo raha zilikuwa zinakapitia jo.
Yeah.
Za upuzi, za ovyo, zile kajaze giza kwa chupa ukama.
Ilikuwa serious jo.
Mm. Yeah, kuna kuangana hizo za ovyo jo.
Walikuwa na za ovyo.
Upigie budako simu na kiatu.
Na hiyo kaja.
Mm.
Na mhave a conversation.
Na hiyo kajaza chupa ndio mpataga tu raha imechukua hiyo chupa inakujaza nayo.
Oh shit.
Mm.
Ukipata kisaiko, kunapataga kuna saiko fulani pia.
Mm. Mm.
Raha iko form 1.
Mm.
Raha iko form 1 inafaa kuwa form 6.
Mm.
Kulikuwa na hizo dudes jo.
Ni raha ingine unaona hii unaona imekomaa.
Uko like
Because zile za ni ya kuangaliaga tu.
Eh.
Unaweza enda kuibuli, wewe ni form 4 alafu kuambia sasa wewe ndio.
Eh. Mm.
Unajua nakushika, usha notice kuna ile grip ya ocha. Mkiwa ushashika kwa nara ya ocha uko like,
Jo.
You guys tulikuwa na hizo raya jo chuo jo.
hey!
Walikuwa mabro wawili.
Balls zimekomaa.
Hapa jo.
You guys walikuwa mabro wawili jo Waluya.
Mm.
Wote wanaitwa Obado.
Mm.
You guys, kama ni Waluya ama ni Wajaka, but walikuwa wanaitwa Obado.
Yeah. Mm.
You guy, mmoja alikuwa mrefu, mwingine ni mfupi jo.
Mm.
Walitoa za ovyo, mimi naye tutapikana tu.
Eh.
Alitoleza raya. And then bro yake ule mfupi ashakaa kajiseti.
Yeah.
You guy bully alianza kurudi nyuma.
Iko nene. Mm.
Juu apparently alikuwa amechukua sweta ya hii raya.
Mm.
Ilikuwa sweta mpya na hii raya sweta yake ni mzee.
Yeah, yeah.
Ila ya ndogo.
Ashamwambia lete hiyo sweta.
Yeah.
Kampatia ile sweta yake mzee. You guy alirudisha. Hizo raya zilikamjua mabro.
Because kitu moja wagafani, unajua inasemekanaga hivyo like bullies au weza kubully juu no one stands up to them.
Mm.
Hizo shtukaga.
Mm. Mm.
Mtu akistand up iko like siri yako ni gani? Because unajua kama bully wase kama 9, afu raya 10 imekataa, utakuwa like hii raya yako ni imekataa.
Mm. Mm.
Who does he know that I don't know? Acheki. Yeah. Alafu ikuwe ni raya yako like mi unafaa kujua jo hii si form 1 yangu ya kwanza.
Mm.
Jiulize hizo chuo zingine nimetoka juu ya nini? Ni afadhali Kamiti jo. Yeah, yeah. Afadhali unashindwa like kanaendaje jo.
Kuna raya niliadmitiwa nayo jo.
Mm.
Maana nilikuwa nashangaa hii raya iko sure ajaambia ajaaga familia hapa kwa gate.
Eh,
Hapa kaingia chuo.
eh,
Mm.
Hadi kuna ndevu jo.
eh,
Hata vile alikuwa anakaa kwa kiti.
Mm.
Alikuwa na lean back you guy.
eh,
Nikaa napoa lecture jo.
eh.
Yeah.
Kwa hivi alikuwa anaandikia kitabu ikiwa hapo.
Mm. Mm.
Raya ilikuwa inavaa ma form 4 jo.
Mm.
Mm. Ya kuna kungana zile raya, unachiki vile siku hizi unaambiwa ukigongwa kichwa unapata concussion.
Mm. Mm.
Kuna raya jo unapata ina fight na mtu inapiga tu head.
Mm.
Mimi unajua kufight zangu zote sikuwa natumia kichwa. Wewe ushaitumia kichwa?
Mm.
Ji.
Mm.
Ukiona raya inatumia kichwa uko like, hey, hii ni mwenda wazimu.
Mm.
Kuna raya ilikuwa na kichwa inashika msee hivi.
Piga mtu hedi mbaya na mtu and then ile nyingine nafura na yafuri.
Kichwa. Hii ni raya. Yeah.
Hiyo ndio blanda.
So
Ile nyingine mmepiga na hedi kama mbuzi, wewe umefura ya jafu. Ya jafu.
Ni raya imeamua tu mimi vita vya binadamu nishaacha, ni vita vya kondoo.
Eh.